Na mtazamaji wa Faida Online TV, kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa katika vyombo mbalimbali vya habari nchini kuhusiana na matarajio ya mvua za El Nino ambazo zinatarajiwa kunyesha katika mwezi huu wa 10. Faida Online TV tumefika katika ofisi za mamlaka ya hali ya hewa kanda ya kusini ambazo zinapatikana hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya kupata undani wa taarifa hii. Jina langu naitwa Habiba Mpembita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Jina langu naitwa Elewa Msomba, ni kaimu meneja ya mamlaka ya hali ya hewa kanda ya kusini. El Nino kama ulivyouliza mtangazaji ni neno la Kihispania. Hili neno lilitokana na wavuvi kusini mwa Amerika. Wavuvi walikuwa, ile bahari ilikuwa ina tabia za kinaitwa upwelling. Upwelling ni kitendo cha maji ya baridi kutoka chini ya bahari yanatokeza karibu na fukwe zile, kwa hiyo inaleta chakula cha samaki kwa sababu yale maji yana ubaridi. Lakini kama inatokea kwenye kuna kipindi yanatokea kwamba yale maji yanapata joto, wanakosa yale mavuno ya samaki. Kile kitendo wao wakaita boy child, kiume, kwa sababu kitendo kile kilikuwa kinatokea kipindi cha mwezi Disemba ambapo wenzetu wa dini ya Kikristo wanasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Sasa inatokeaje El Nino? Ni kwamba katikati mwa bahari ya Pacific, ikweta ya Pacific, tunategemea kwamba joto linakuwa la kawaida. Sasa kwenye hali ile ya joto la kawaida ndo ile hali ilikuwa inasababisha wale wenzetu wa kusini mwa Amerika, maeneo ya Peru na Ecuador, walikuwa wanapata mavuno mazuri ya samaki. Sasa inapotokea katika mzunguko wa anga na bahari kwamba ile bahari inapata joto la juu ya wastani, basi inaleta viashiria vya moja kwa moja kwamba italeta madhara kwenye maeneo yale ya Ecuador. Lakini sio peke yake maeneo yale, kwa sababu inasababisha hata mifumo ya anga ya upepo kuelekea kwenye maeneo mbalimbali duniani hadi katika maeneo yetu ya nchi. Sasa ukubwa wa El Nino na madhara yake inategemeana na ile mifumo iliyokuwa imeunda El Nino kwenye bahari ya Pacific. Lakini sio ile viashiria peke yake vya joto lile ambavyo tunasema vitatuletea El Nino moja kwa moja. Sisi kama watabiri tunaangalia mifumo mingine. Kwa mfano tuna mifumo ya bahari ya Hindi na yenyewe inaweza kuwa na tabia tofauti. Tuna mifumo ya bahari ya Atlantiki, tuna mifumo ya nchi kavu kama misitu mikubwa, misitu ya Kongo. Yote hii ina tabia tofauti. Sasa pale ambapo hii mifumo inaweza ikaendana na mabadiliko kwenye ile bahari ya Pacific kama nilivyosema, basi tunategemea kwamba maeneo haya yanaweza yakaleta mvua za El Nino kwenye eneo ambalo tutaliona ile mifumo inaendana vizuri. Kama ilivyotabiriwa kwenye utabiri wa vuli ambao umetoka mwezi wa 9, ni kwamba ule utabiri na El Nino ipo kwa maeneo ambayo yanapata mvua ya misimu miwili kwa mwaka. Kwa mfano maeneo ya Pwani, maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Tanga, maeneo ya Kilimanjaro, maeneo ya Manyara na kadhalika. Lakini kuna maeneo yanayopata mvua mara moja kwa mwaka. Maeneo hayo bado tupo kwenye uchambuzi wa mifumo ile mingine. Kama nilivyosema, mifumo ya bahari ya Hindi, bahari ya Atlantic, uchambuzi unafanyika ili kujua athari gani za uwepo wa joto kali kwenye bahari ya Pacific italeta madhara kwenye mikoa hii ya kusini na mikoa mingine ambayo inapata mvua mara moja kwa mwaka. Utabiri ule wa msimu wa mara moja kwa mwaka utatoka mwezi huu wa 10 mwishoni. Kwa hiyo ninachowaasa wananchi kusikiliza vyombo vya habari mwishoni mwa mwezi, kujua maeneo yanayopata mvua mara moja kwa mwaka ikiwemo Mtwara, Lindi, Ruvuma, tutaathirika vipi na mvua hizo? Zitakuwa za El Nino au zitakuwa ni mvua za kawaida? El Nino ina madhara mengi. Kwa mfano El Nino ikitokea inaweza kuwa na madhara, lakini pia kuna faida kwa baadhi kwa upande mwingine. Madhara makubwa ni kwa sababu zile mvua zinakuwa ni kubwa, kwa hiyo zinazidi uwezo wa miundombinu yetu. Lakini pia zinakwamisha shughuli za maendeleo na kiuchumi.
Hatutegemei kwamba panapokuwa na mvua kubwa basi shughuli labda za kibiashara ziendelee, lazima zitaathirika. Hilo ndo athari kubwa ya El Nino, lakini ina faida. Kwa mfano ukawa na uhitaji wa kuvuna maji mengi ili uweze kuyafanyia matumizi, labda ukafua umeme, basi unategemea utavuna maji kwa haraka na umeme utaanza kuzalisha. Of course uwezekano wa kuzalisha mafuriko endapo El Nino itatokea upo. Kwa maeneo yetu ikitokea kama itakuwepo, ipo, hasa wale wanaoishi mabondeni, kwamba utabiri ule ukitoka ikaonesha maeneo ya kwetu yatakuwa na mvua kubwa, basi wale wanaoishi mabondeni kuchukua tahadhari, lakini pia kuruhusu kuweka vizuri zile njia zinazoruhusu maji kupita ili kusije kutokea maji kutwama na kusababisha mafuriko makali zaidi.
Kama ambavyo umemsikia kaimu meneja wa mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Kusini akieleza kuhusiana na matarajio hayo ya mvua ambazo zinatarajiwa mwezi huu, lakini akituthibitishia kwamba katika mkoa wa Mtwara taarifa rasmi bado haijatolewa na mamlaka hiyo. Kutoka katika ofisi ya mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Kusini, jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.